Manispaa ya Kinondoni mwaka wa fedha 2020/21 mlikusanya bilioni 40.3. Ni fedha ambayo mkikaa mkipanga tungeona huko. Mstahiki Meya anajua tulipokuwa kwenye vikao vyao vya wenye viti wa halmashauri ALAT mwaka 2019 nilizungumza nao, mwaka 2020 nilizungumza nao, hata semina yao ya juzi nimerudia tena kwamba halmashauri hizi fedha za ndani hatuoni miradi yake. Pamoja na makusanyo makubwa, huoni mradi uliojengwa pamoja wa bilioni hizo. Madiwani wanaweza kuwa wanapanga kabisa, lakini baadaye inakwenda inapotea, afu inaisha, tunaingia mwaka mwingine wa fedha, tunapanga tena, hakuna utekelezaji wowote. Ukiona mradi ni fedha kutoka serikali kuu, iwe ni EPFR atajenga madarasa, iwe ni sekta ya maji atakuja waziri wa maji kutafuta mradi mkubwa asambaze maji. Fedha yetu ya ndani haingii huko, inaishia wapi? Si vikao au taratibu usiojulikana tu. Kwa ni muhimu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja kati ya mambo ambayo tunatakiwa tuangalie kwenye halmashauri zetu ni makusanyo ya fedha za ndani na namna za kwenda kujenga miradi. Baraza la madiwani liweke mpango wa ujenzi wa miradi mikubwa kwa fedha ambazo mnazikusanya. Najua Kinondoni kwa upana wake, lakini makusanyo ni bilioni 40. Bilioni 40, 40% inaenda kwa matokeo kwenye miradi, 40% au 60%.
Kama ni above 5 billion kwa 60.
60. Yeah, 60. 60% ya hii. 50 ni 20. Ukiongeza ni zaidi ya 20 bilioni zinaingia kwenye miradi. Tuambie ni mradi gani unaoonekana uliosimama, uliojengwa kwa mapato ya ndani, hiyo 60%. Leo nitaenda uwanjani pale. Mradi ule umeanza mwaka 2020, uwanja wa mpira 19, alafu lile soko la machinga la Mwenge
Ilianza pamoja.
ilianza pamoja, haujakamilika, wa bilioni 4 tu, na nyinyi mnakusanya bilioni ngapi ambazo mmetenga kwenye miradi? Zaidi ya bilioni 20. Kwa nini msingezitupa pale zote zikajenga mkamaliza, mkaenda mahali pengine mkajenga? Natambua Mheshimiwa Waziri aliyemaliza muda wake alisimamisha, lakini bado fedha yake ingekuwepo. Baada ya kurudishwa tena kujenga, mkishakamilisha leo hii, kwa leo mtaenda kuona maendeleo ya mradi huo. Kwa Mheshimiwa madiwani, mstahiki meya, hili lazima lisimamiwe tunapopanga miradi. Inawezekana pia baraza madiwani linabishana mno, kila mmoja anataka kidogo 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 kidogo. Angalau katika kipindi cha miaka 5 kuwe na jambo fulani. Lakini muhimu sana kama diwani anapata mradi mkubwa unaingia kwenye kata yake, lakini unanufaisha pia wananchi kwenye wilaya hiyo, unaweza kuleta tija zaidi kuliko vidogo dogo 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 ambavyo havieleweki. Na wananchi ukiwaambia bwana, mwa fedha ya makusanyo mwaka jana tumejenga hilo, kila mmoja anaelewa. Kwa ni muhimu sana kuzingatia kutenga fedha kwenye miradi ambayo inaonyesha matokeo ya fedha hiyo.